من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. صدق الله العظيم.
والشاكرين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم حق قدره ومقداره العظيم، وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يقول تبارك وتعالى على لسان قوم إبراهيم: فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. إلى آخر الآيات المقروءة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana japo kwa uchache kusomeana maana iliyokuja katika kitabu chetu kitukufu, nayo ni Al-Qur'an Al-Karim. Tupo katika mwendelezo wa sura yetu hii Ankabut, na tupo katika dawa ya Nabiullah Ibrahim na watu wake. Baada ya kupewa uelekezo kwamba wale ambao wanaokufuru au wanaokanusha alama zetu, wanaokanusha ishara zetu na ukutano wa Mwenyezi Mungu wanaokanusha, basi hao washakata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Maana kwamba hao hawatopata rehma za Mwenyezi Mungu na hao watakuwa katika adhabu iliyotiwa uchungu. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akawa sasa anatuhadithia jawabu walilitoa watu wa Nabiullah Ibrahim.
Baada ya kupewa mawaidha yote hayo kwamba wawe na tauhidi, wampokeshe Mwenyezi Mungu, waangalie Mwenyezi Mungu ukubwa wake wa uumbaji, namna gani anavyoweza kuanzisha na kisha atarejesha tena, manake maumbile kwamba watarudishwa siku ya Kiyama na watafanywa kama kwamba walivyokuwa mwanzo na ziada. Baada ya yote hawakuwa na jawabu zuri, bali ni kuzidisha ule ujeuri uliokuwa nao. Kwa hiyo anatuambia Mwenyezi Mungu mukhbiran, kwa kutupa habari an qaumi Ibrahim fi kufrihim, katika kule kukanusha kwao, wa inadihim, na ujeuri wao, wa mukabaratihim, na kibri chao, wadafatum bilhaqi alhaqa bilbatil, na kule kuikanusha kwao haki kwa kuipenda batili, kwa kusema kwamba hawa hawakuwa jawabu waliosema illa uktuluhu, ndio jawabu walolisema kwamba haya yote sisi hatusaidii chochote, ambao wanasema ni maudhui ya mawqif qaumu Ibrahim, ule msimamo wao na walochokionyesha ndio hicho. Fama kana jawaba qaumihi, basi halikuwa jawabu la watu wake baada ya kupewa maneno yote hayo, illa anqalu, isipokuwa ni kunena au kusema, uktuluhu, muweni Ibrahim, ikiwa mtashindwa kumuua, au hariquhu, au muunguzeni, mchomeni moto. Na hii ndio ajabu, mara nyingi wanaletewa kitu cha kheri, wanasema sote almar'u adu bima yajhaluhu, binadamu sote ni adui kile kitu akijui. Kitu akiwa akijui basi anakifanyia uadui, yaani anaona kama ni kitu kibaya. Sasa hawa wameletewa tauhidi, wameletewa namna ya kutoka kwenye kuabudu vitu ambavyo sivyo sahihi, masanamu na vitu vinginevyo, wanatakiwa warudi kwa Mwenyezi Mungu, ndio jambo zuri litawaokoa wao na moto. Wakasema kwamba uktuluhu, muweni. Na dhalika, na hilo kwamba waliposema kwamba muweni, liannahum qama alaihim burhan, kwamba hizo hoja zilivyokuja ziko wazi wazi mpaka wakaona kwamba sasa sisi hatuna cha kufanya, ila tu tufanye ujeuri wetu. Faadalu istimal, wakaacha kutumia akili na busara, wakaenda kutumia mamlaka ambayo wanaona kwamba wana nguvu na kila kitu wataweza kufanya wanachokitaka kukifanya. Hawajui kwamba Mwenyezi Mungu naye ana utendaji wake kwenye majambo. Wao wamakaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wao wanafanya vitimbi, wanafanya, Mwenyezi Mungu anawalipa kwa vile vitimbi vyao, na Mwenyezi Mungu ni hodari kuvirudisha vile vitimbi vya viumbe wake. Kwa hiyo waliposema uktuluhu, muweni, au hariquhu, wakawa wamejiuliza sasa, tunamuua kivipi au tunamchoma choma moto vipi? Ndio sasa wakawa wamepatana katika sura nyingine kwamba ubnu lahu bunyanan faalquhu fi, yani washeni moto, jengeni kama jengo hivi, kama boma hivi, kisha mumrembee humo, mumtupie katika moto, atakuwa ameungua zaidi. Katika surati Safat Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba qalu ibnu lahu bunyanan, wakasema wale kwamba mjengeeni uzio, jengo, kisha mliwashe moto, faalquhu fil jahim, mtupeni ndani ya huo moto. Faradu bihi kaidan, wakataka kufanya vitimbi na ukorofi. Faja'alnahum al-asfalin, tukawajalia wao ndo watwevu, wao ndo chini, kwa sababu walikoka moto mkubwa sana. Kila mmoja akatumwa kwa uchache alete kuni zisizopungua 100, kila mmoja katika zile makabila yao. Katika baadhi ya riwaya kwamba alete mzigo ambao watu 10 watashindwa kuubeba. Yaani moto ulikuwa umewashwa ni moto mkubwa sana, na sio kwamba ni wa siku moja, siku nyingi ule moto unakokwa unazidi kuwa mkali tu.
Hata wao wenyewe hapo wanataka kumtia sana Nabii Ibrahim katika ule moto, wakawa wanajiuliza tunafanyaje? Maana hata ile iktirabu ile eneo la moto imekuwa ni dhiki, huwezi kufikia kukaribia eneo la moto. Wakapata fikra kwamba wamtie katika kiteo, alafu wamrembee hivi kama wanavyorembea kitu bomu, kama vile bimanjanik. Wakafanya namna hiyo, yani moto kwa ule ukubwa wake ukainuka kwa ule mwako mpaka unafikia ile anga ya mbingu kwa ule ukubwa na wingi wa moto. Kwa ni moto ambacho yani mwanadamu ni ile ujeuri aliokuwa nao, kwa sababu mara nyingine unaona kwamba jambo linaweza ukalimaliza kwa njia fupi tu, kwa solution ndogo, lakini kwa sababu ile kuonyesha na mimi ninazo nguvu au kuonyesha na mimi najua zaidi, atatumia vitu ambavyo ni kupoteza tu, wala sio ni kupoteza. Kwa mfano kama Waislamu katika mambo ya kupigana vita wanafundishwa kwamba katika vita vyao wasiwe watu wazima, wasiwe wanawake, wasiwe watoto wadogo, kwa sababu hawa hawana jarima yoyote. Wao kama wanataka kupambana wapambane na shabab waliokuwa vijana. Sasa tizama leo mtu anachokozwa na jeshi anakwenda kuua mpaka watoto wadogo. Leo kadhia ya Palestine tunaijua, anakwenda kuua mpaka ule mji wenyewe wote anaochakaza chakaza. Ni kwamba ni ile inadi, yani kama chuki na ghidh katika ule moyo kumfanya mtu adui. Na hii inampata kila mwanadamu ambaye hako karibu na Mwenyezi Mungu wake kwa karibu, inampata ile hisia. Hata kwenye mambo ya kawaida tu watu takiwa katika kuacha. Mwenyezi Mungu atuhifadhi tusiache wake zetu. Mtu alikuacha na kwambia nimekupa talaka sio tatu, ni zaidi ya hivyo, na kwamba na bibi yako si na nani na kadha wa kadha. Yote ni taassufi fi istimali alhaqi, ni kule kutupa mpaka katika kutumia haki yako. Unaweza kuambiwa at-talaqu marratani, talaka ni mara mbili bwana, acha moja. Uenda katika rahma, uenda ibilisi, uenda hasadi, ukawa na nafasi ya kurudia, lakini wewe unafanya ile kwamba ndio urudi utaki. Sasa hawa moto wa kumchoma mtu yani kiasi kidogo tu, wakaenda kukoka moto ambao kama kwamba vinaingizwa vyuma au vinataka kuyeyushwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile inadi waliokuwa nayo na tughyani, ile chuki kwamba anataka mtu asionekane moja kwa moja. Sasa haya moto huo kama huo faida yake nini kushamuingiza humo akayayuka mara moja? Nyinyi mnataka ateseke, aibike. Sasa moto kama huo ukamtumkiza mara moja akamalizika. Kwa ndio maana moto kwa hii ghaidha waliokuwa nayo wakaukoka kwa masiku mengi sana, na pia wakaufanya ni mkubwa sana ule moto ili waweze kumharibia Nabii Allah Ibrahim. Wanasema wanachuoni katika historia haukupatwa moto uliokokwa kama huo toka Nabii Allah Adam. Ni moto uliokokwa kwa kiwango kikubwa sana. Haya, wakamweka kwenye kitanga hivi wakamrembea Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama tunavyojua kila kitu bimashiatillah, kinakwenda kwa kutaka kwa Mwenyezi Mungu, na kila kitu ni taufiki. Ndio maana mara nyingi sengine tunakumbushana, ukiona umejaliwa kufanya baadhi ya ibada, jitahidi kumuomba Mwenyezi Mungu kila siku akujalie udumu na hizo ibada, na wala isikupitikie kumuona mwenzio yule hajajaliwa bado kupata taufiki ya kufanya ibada fulani ukamwona hafai, hajui, hawezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu itakupelekea wewe utakufuru, na ukikufuru matokeo yake si mazuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza kubadilisha time yoyote kwa ile ambalo alojaliwa Mwenyezi Mungu. Basi wakamtumbukiza mle, Mwenyezi Mungu akamwambia moto kuni bardan wa salaman, kuwa we moto ni bardan wa salaman. Kwanza uwe moto usiunguze kama ilivyokusudiwa kuunguzwa ule moto, uwe baridi. Na baridi pia ina madhara. Ndio maana Mwenyezi Mungu akahitimisha katika kauli yake wa salama, na pia iwe nini? Ni salama kwa Nabii Allah Ibrahim. Yaani baridi yenyewe isimdhuru, iwe ni sehemu ya kumpa yeye salama.
Basi kwa muda, katika kauli wamesema kwamba siku 40, katika kauli kwamba sanateni, kwamba ule moto ulikuwa na Ibrahim wameweka mle, wanauwasha tu, unaendelea tu, unaendelea. Sasa maanake hata unajiuliza huyo mtu ana mwili wa kiasi gani masiku yote kumweka ndani ya moto? Lakini ile akili zao zilipowapelekea kwamba kama Ibrahim ameleta kitu kibaya zaidi, na ndio mara nyingi mfumo huo huo uliotumika na watu waliopita mpaka hii leo, dini haipendezi kwenye jamii, kwa sababu mwanadamu anapenda kuwa na freedom wakati wote, afanye kile akili yake inayomtuma. Sasa mafundisho yamekuja kuicontrol akili. Akili haina ule upeo wa kujiongoza moja kwa moja. Kwa hiyo inafika mahala anaambia bwana sheria, hapa full stop. Sasa mwanadamu anapenda afanye kile anachohisi, matamanio ya nafsi yake afanye. Sasa akizuiwa anachukia. Sasa na hakuna kitu cha kumzuia mtu asifanye matamanio yake isipokuwa ni dini. Dini ndio inamwambia ukitaka kuishi kijinsia oa, fanya hivi, fanya hivi. Yaani naomba kuoa ni process ndefu kweli kweli. Ukitaka kupata mali bwana, fanya biashara, anaona ni process ndefu, bora mali akakabe mtu achukue tu. Ukitaka kujenga bwana, fanya moja, yeye anaona adhulumu. Kwa hiyo namna hii mwanadamu ndo anapenda mambo ambayo ya mepesi mepesi, sio mambo yale. Kwa hiyo dini inakuja sasa kumwekea ile mifumo na mipango, ndio anachochukia. Sasa na wale kwa sababu walishakuwa wameshazoea kuishi maisha ya vurugu vurugu yasiokuwa na uadilifu wa kibinadamu, wakamuona Nabii Ibrahim ameleta jambo baya sana. Kwa ile hasira yao, hata kama ataungua kwa dakika 10 au muda wa saa moja atakuwa hamna kitu, lakini tuuache hivyo hivyo, tumwache hivyo na moto. Yaani mpaka sijui itoke kitu gani yani. Wakati mtu anaungua kwa lahdha chache, lakini wao wakaufanya moto wakaa ayaman, masiku mengi. Kwa kuwa hivi, kwa mateso aliyopitia Nabii Ibrahim na uzito aliokumbana nao katika hali ya da'wa ya kuwalingania watu, ndio uzito ule ule watakaopitia kila anawalingania watu. Usifikiri katika kulingania utakuwa na wepesi wepesi, mambo yanakwenda la, kuna siku itakuwa hivi, kuna siku, kuna wakati unatamani hiyo dawa yenyewe hata nisifanye, kuna wakati utakutana madhara hii, huna transportation, huna hichi, huna kadha, watu hawakukubali, wanaohudhuria ni wachache. Yaani mambo mengi sana nakuja katika ile namna kulingania, kwa sababu kitu dini hakipendezi kwenye kifua cha mwanadamu yoyote yule. Na ndio maana tukaambiwa tujitahidi kukiingiza, kwa sababu inna nafsa la ammaratu bisu, yenye kuamrisha uovu, mpaka ianze kufika ile lawama sasa kidogo kidogo, mpaka inaenda mulhima kidogo kidogo, mpaka inaenda mutmainna, mpaka inakwenda radhia. Ni kazi inatakiwa mtu afanye juhudi kidogo kidogo. Na nafsi kama tulivyoambiwa, ukilazimisha kuipindisha katika kheri inabadilika. An-nafsu katifli, nafsi kama iko kama mtoto mdogo. Mtoto mfano mtoto mdogo. Mtoto mdogo anapokuwa anakuwa chochote anaona ni sawa kufanya, lakini ukamzuia kwa muda anaacha, anajua yeye kila mara mbona nakaripiwa mimi, kila mara mbona nazuiwa mimi, ili jambo sio zuri analiacha. Kwa hiyo sisi tukaambiwa hii nafsi ilivyo inapenda mambo ya hawa hawa, mambo ya matamanio, mambo ya maasi maasi, lakini ukijitahidi kuizuia kuizuia mpaka inajigeuza na kwa tabia yake ni jambo zuri na jambo jema. Na ndio sababu kubwa na sisi tukawekewa nini? Ramadhani. Katika jambo kubwa Mwenyezi Mungu kutupenda sisi kutuwekea Ramadhani, ni ile kuivunja vunja nafsi, iache ile ukorofi iliyoumbiwa. Ndio maana tukapewa Ramadhani. Sasa Ramadhani ikiwa utaifunga pasina yale makusudio yaliyotakiwa, kwa sababu kila ibada na makusudio yake, ukafunga pasina makusudio yaliyotakiwa, Ramadhani yako haikunufaishi chochote, itakuwa inaingia na inatoka, nayo ni hali yako ni ile ya kawaida, haibadilishi chochote. Lakini ukifunga kwa yale makusudio yaliyotakiwa, ndiyo itakupelekea sasa nafsi isiwe na daraja yote, kwa sababu sisi ni nafsi, sio kiwiliwili. Hii nafsi yetu ndio Mungu atupa mtihani tuje tupambane nayo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wakirejea katika vita, Kama sio vitu vya Uhudi au Tabuk, masahaba wamepoteza vitu vyao, wataabani, wanamwambia raja'tu min jihadi al-asghar ila jihadi al-akbar, kama alivyosema Imam Tabrani katika riwaya zake kwamba mmerejea katika jihadi ndogo sana. Tena Mtume hakusema saghir, hakusema jihadi saghir, kasema jihad asghar kwa ile fiili ya tadhif kwamba ni ndogo mno. Wasahaba wakastaghrab. Naam, wama aljihadu akbar ya Rasulullah, ipi jihadi kubwa zaidi ya hii? Watu wamepoteza viungo, wamepoteza mali zao. Anasema jihadu nafs, ala jihadu nafs, kwamba ni kupambana na nafsi. Yani nafsi ni adui baina jambaika, amewekwa kati yako wewe hapo, ni testi maalum imepewa na Mwenyezi Mungu. Utaweza vipi? Kufaulu kwako ni kuipinda nafsi yako ikafata maridhiwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tutapata pata vipi? Ndio Mwenyezi Mungu akanatuwekea maeneo na asbabu na vitu vya kuifanya nafsi yetu ivunjike vunjike. Moja katika hiyo ni kutufaradhishia somo yetu hii ya Ramadhan ili jituvunje vunje, kwa sababu nafsi kidume chake ni njaa. Wewe ukishakuwa na njaa, nafsi tena haina mtihani wote, haina mgogoro, inakuwa humble kabisa, ni wepesi kuambiwa kitu ikaelewa, kunyenyekea. Na utakuta yale mataifa ambayo yenye njaa njaa hayana ujeuri, na mara nyingine watu wenye nia mbaya wanaenda kuwafanyia yani ile kuwateka kisaikolojia, wanafanya wanaiba, wanachukua mali zao, vitu vyao. Kwa sababu gani? Wana udhaifu wa nini? Wa njaa. Sasa kwa kupewa chakula tu wameshasahau haya yote huko. Angalia zile dola ambazo ziko maskini maskini, wadanganywa na kitu kidogo, watu wanachukua vitu vya maana. Sisi tutadanganywa kidogo, tutajengewa si shule, tutajengewa si kadha, tutapewa msaada si wa kibenki kadha kadha. Watu wanachukua madini wanaondoka, kwa sababu sisi hatuna vifaa, hatuna mashine, hatuna chochote cha kuzalisha sisi wenyewe vitu vyetu. Wao wanachukua hela kwenda kuzalisha vitu vya thamani, wanauza. Njaa ni mtihani mgumu sana kwa mwanadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia ndio njia hiyo ya nini, ya kuitengeneza nafsi ya mwanadamu, kwa sababu anta bin nafsi la bil jismi insan, wewe ni kwa hii nafsi yako na sio kwa kiwiliwili chako unaitwa mwanadamu. Nafsi yako ikiwa mzuri ndio huyu mwanadamu bwana. Na sio yeye tunapeana mifano, yule bwana yule, yule shetani bwana, yule bwana yule bwana, yule bwana yule sio binadamu bwana. Sio binadamu vipi na mtu ana macho, pua, nini kila kitu? Kwa sababu amekosa nafsi, ameipoteza nafsi, hana nafsi. Ile nafsi yake iko katika yani unhumanity, haipo kabisa katika ubinadamu, yani kama ni mnyama au zaidi ya mnyama. Na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an katupigia mifano pia. Kasema mara nyingine sisi tunapotea tunakuwa adallu sabila, kuliko hata wanyama. Na hili kweli, hili ni kweli. Wanyama ukiwaangalia wanyama wote, uweze kukuta jogoo, kuku tuchukulie tu, jogoo akampandia jogoo mwezie, au mbuzi au ng'ombe akampandia jogoo mwezie. Sisi leo wanadamu kuna mambo ya transgender, kuna mambo ya nini nini LGBT, ya kwamba watu hawana jinsia moja. Hii ni ushaitania ambayo hata wanyama hawana. Sisi ndio tumevuka, tumefikia namna hiyo. Kwa hiyo utaona kwa mwanadamu siku zote anatakiwa apambane na nafsi yake, isimpelekeshe katika kile anachoona raha raha raha, ajue kwamba kuna maamrisho yanataka kadha wa kadha. Kwa hiyo haya yote waliofanya hawa, kwa sababu waliambiwa jambo la dini wakawa hawalitaki jambo la dini, wanataka waishi kama vile wanavyotaka akili yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akajalia kwa haya aliyovumilia yote Nabii Allah Ibrahim akamfanya ni imama. Kwa nini? Alifanya mambo manne makubwa, alijivisha. Kwa hiyo mambo manne, na sisi hayo tukijivisha hayo mambo manne, Mwenyezi Mungu atakupa jambo kubwa hata mwenyewe hujalitegemea. Jambo la kwanza alikuwa nayo Nabii Allah Ibrahim, alijitoa nafsi yake au alitoa wakfu yeye mwenyewe kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Badala nafsahu lirrahman, alijitoa nafsi yake yenyewe kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba apate tatizo lolote. Wajasadahu, pia kiwili chake, kwamba wale walikuwa wanapata tabu kutaka kumuingiza, wanajishauri tutamkamata kamata vipi? Na Ibrahim kajipeleka mwenyewe. Walipokea kile kikafu kile cha nini, Kwamba labda wajina vitisho, akaambia nyinyi tulieni, mwenyewe akapanda akakaa. Maana kwamba akajitolea kwamba yeye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akajitolea aingie katika moto, wajasadahu liniran, kwamba na wewe hata kusema kuna matatizo unaona kwamba uko ndani ya haki, wala usisubiri watu wakujabirishe, wala usisubiri watu wakufanye kwamba wewe kama ni mtu adui mkubwa. Bwana nyie hamtaki hivi, mimi khalas najieguza. Alikuwa amejiweka kwa sura kama hiyo. Jambo la tatu akawa sakha, alikuwa na ukarimu katika ule moyo wake, biwaladihi lilqurbani, yani kwamba ukarimu ulimpelekea mpaka mtoto wake hamuoni chochote kumpa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Palipoambiwa amchinje mwanawe ni jambo gumu. Wote sisi tunajua tunawapenda watoto zetu, kwa sababu ndio Mtume alivyotuashiria. Ukuta mtu hampendi mtoto wake ni bahati mbaya tu, lakini maumbile kwamba lazima mtu umpende mtoto wake kwa sababu ni nini? Ni faladhati akbadina, ni yale maini yetu. Watoto ni yale kama maini yetu, ukigusa. Na yeye Mtume sasa aliashiria jambo kwa hilo kwamba akamtaja Sayyidina Fatima radhiallahu anha kwamba huyu ni nini? Ni ini langu. Akampenda Fatma ndio amempenda mimi, na atakayemuudhi Fatma ndio ameniudhi mimi. Kuonyesha kwamba watoto ni sehemu yetu, ni sehemu damu yako, ni cells zako, kwa lazima kuwa na upendo naye. Lakini Nabii Ibrahim kwa ajili ya Allah alisema la. Na sisi mara nyingine kwa ajili ya Allah wale watoto usiwapende kiasi ambacho ukaacha jambo la Mwenyezi Mungu, ukampenda mtoto mpaka huwezi mfano kutoka kwa ajili ya dawa, ukampenda mtoto huwezi mfano kumfanyia mahitaji mtoto mwingine ambayo anaohitajia, ukampenda mtoto kiasi ambacho akawa juu yako anakuamrisha wewe baada ya wewe kumwamrisha yeye. Hiyo haitakiwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa unavuka mpaka alokutaka Mwenyezi Mungu. Kwa sababu yule mtoto ukiwa unamfanya hivyo, maanake unamsaidia akapata tatizo la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akasema watoto wawe chini, wazazi wawe juu. Sasa wewe ukawa unampa msaada huu kwamba awe juu yako, awe juu yako, maana yake wewe unamdidimiza yule mtoto wako kwa Mwenyezi Mungu akapate madhara zaidi na zaidi. Kisha wajala malahu lidhaifan, mali yake pia akajalia nini? Kwa wageni tu. Kama unavyojua Nabii Ibrahim alikuwa hakai na mali, na hata siku moja walipokuja wale malaika kwa ajili ya kuangamiza, akawa ndani hamna kitu. Utafanya nini? Kaangana, kaamua katoka nje, akaona kuna zizi kule, akakamata yule kondoo na kuleta ili, lakini ilikuwa akiingia katika nyumba kutafuta, hakuwa anakaa na kitu. Kama sisi leo tunalimbikiza mali, alafu ukishakufa zile mali wala sio zako kamwe. Tumeambiwa na sheria yetu ya Uislamu, antadhara iyalak, kuwaacha familia yako, an la yatakafafuna nas, wasio wanaombaomba kwa watu, ni jambo zuri, lakini sio uache mali kiasi ambacho itakuja kuwa ni sababu wewe ya kupata nikma na ubaya huko mbele, kwa sababu watoto kama hawajaitumia vizuri ni shida. Amr bin As au Amr bin Waqas, katika moja ya wawili masahaba hawa, naona Amr bin As alikuwa na mali nyingi sana. Yeye akataka kuitoa mali yote. Mtume akamwambia la, toa thuluthi tu. Akamwambia basi nusu ya Rasulullah. La, akamwambia thuluth wa thuluthi khair. Ndo akamuongoza kwamba kuacha watoto wako wajishike na mali kidogo ni bora, lakini sio mali yote. Kila leo mtu ana majumba hili ana lile ana hili anaongeza kila siku. Na mmoja anadethia, alikuwa mtu anaumwa maradhi yake ili apate salama tu takriban ni milioni 5 tu, ile maradhi yake apate nafuu apate wepesi, lakini ilikuwa kwa ubakhili wa mali, ameshindwa kujitibia, akawa anafanya hizi dawa za kawaida kawaida mpaka ile maradhi akaona ni maradhi ya kawaida, sio ya kuua, lakini kwa sababu ile anavyoipenda mali yake akafa. Watu kuja kuangalia benki yake kuna milioni 55, baki mali za pembeni. Sasa asingetumia zile, manake ingeweza kumsaidia. Na sisi tunaambiwa katika kumtegemea Mwenyezi Mungu sasa ni kufanya tiba, sio kwamba kusema Mungu yupo bwana ndio ameniandikia tu. Wakati Nabii Ibrahim hakuwa na hali hiyo, alikuwa ameiweka mali yake kwa wanaompitia yeye, wanaomtembelea yeye. Na ni jambo gumu kwa sababu mwanadamu amepewa innahu lihubbil khairi la shadid.
Anapenda mali yake aione, lakini kila ukitoa ndio Mwenyezi Mungu anakuzidishia. Ile unayotoa ndo mali yako, ulobaki nayo sio mali yako. Haya yote hapa tufanye ndo sisi, haya laptop, si nyumba, nini, yote hivi sio vyangu hivi. Yaani unaona kama nimevimiliki, lakini sio vyangu, nikishakufa tu vya watu. Lakini sasa nikampa mtu sadaka, nikafanya hichi, ile ndo yangu mimi sasa, nimeshajiwekea mimi mwenyewe. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, waqaddim wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ndio maulama wakatufasiria kwamba kile unachokitoa ndio chako. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba hii ni mali yangu hii ile ulojenga msikiti, hii ni mali yangu ile ulomfanyisha mtu ibada, ile ni mali yangu ile ulomsomesha mtu, hii ni mali yangu ulomwezesha mtu. Ile ndio mali yako, ujigambe, ile ni mali yako. Sio mali inaonekana hii, sio mali yako. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Kwa hiyo mambo manne haya alikuwa nayo sana Nabii Allahi Ibrahim, kwamba alikuwa ajijali nafsi yake, la kwanza. La pili, alikuwa ana kitu sacrifice, tadhhiya, chochote ndo muhanga wa kwanza, yeye ndio wa kwanza, alikuwa amepewa mambo namna hiyo. Kisha kwa Mwenyezi Mungu haulizi wala harudi nyuma kwenye chochote. Hili kataka Allah ndio hivyo hivyo. Na tatu, kile kilichokuwa amemjalia, na ndio ucha Mungu, ucha Mungu wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kwa hiyo yote atakayofanya haya, basi Mwenyezi Mungu atampa jambo kubwa sana. Walihadha ijtamaa ala mahabbatihi jamiu ahli al-adyan. Mwenyezi Mungu akampa upendo Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim hakuna dini hata moja inayomchukia, tofauti mitume mwingine. Nabii Ibrahim amepata upendo, kila dini inayoitwa dini basi wanampenda. Watamuita kwa majina tofauti, huyu Abraham, sijui Abraham, huyu Ibrahim, namna hiyo, lakini dini zote zimemkubali Nabii Ibrahim. Mungu akampa upendo kwa sababu alikuwa na haya mambo manne, alikijiweka mbele kwenye la Mwenyezi Mungu hasubiri chochote atafanya, hata kama anakipenda vipi. Ndio maana hata Mtume sallallahu aliwafundisha maswahaba zake akamwambia, la yakunu ahadukum mu'minan khalisan hatta takuna hawau tab'an lima jitu bihi, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, kwamba hawezi kukamilika mtu nafsi yake ni imani yake hasa mpaka awe ananipenda mimi kuliko kila kitu chake, mpaka nafsi yake. Nabii Umar akaona kidogo mambo yote atafanya, lakini yeye mwenyewe anajipenda. Akamwambia mtu ila nafsi ya Rasulullah, akamwambia idhan ba'du ya Umar. Akaenda kwa muda akarudi, alana ya Rasulullah, sasa hivi kwamba ni kila kitu sasa ni wewe tu. Akasema hapo sasa umekamilika imani yako. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake kwamba wewe nafsi yako uiweke mbele ya Mwenyezi Mungu, usibabaike na chochote kwa ajili ya jambo la Allah, kwa sababu kesho ndio kudumu kwetu. Haya maisha ndio tunapita miaka 60 70, umezidi haya, Mungu akupenda 100. Ukishamaliza hapo kaburini ndio kuna maisha marefu, na huko pia kuna maisha kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo lazima tujiandalie unapokwenda. Hata sisi tuko tunasafiri, mifano ya kawaida ya kutujengea ufahamu na ucha Mungu. Kwa unasafiri mtu unajua kwamba mimi ninapokwenda sehemu lazima ufanye maandalizi mazuri, utachukua pesa za kutosha. Kama unasikia kuna baridi utachukua nguo za baridi. Ukisikia kuna wakora wakora, utakuwa unafanya namna yote ya kujiprotect na wale wezi wasikuchukulie vitu vyako. Hayo ndio maandalizi. Sasa huku tushaambiwa huko pagumu, na sehemu ya kujiandaa ni hapa duniani. Kwa hiyo inabidi tuwe kwenye kujishika. Fa anjahu Allah, Mwenyezi Mungu akafanyaje? Akamuokoa kwa yale vitimbi vyao na maneno kwamba wamesema uktuluhu, muweni au mchomeni moto. Kwa hiyo wakaona tufanye vyote vivi, tukimuua hivi hivi tu, bora tutumie rai zote hizi zilizotolewa kwamba tumuue, lakini kwa kumchoma moto. Maana waliambiwa wamuue, wanaweza kumuua kwa kitu kingine chochote, lakini pongezwa harikuhu, maana kwa sababu tumuue kwa njia ya kumchoma moto. Lakini Mwenyezi Mungu akafanya aks, akafanya kinyume na vile walivyokuwa wamekusudia. Basi fa anjahu Allahu minan nar, basi Mwenyezi Mungu akamuokoa Nabii Ibrahim kutoka na moto. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun, hakika katika hayo alopitia Ibrahim hayo Ni mazingatio au ni ishara. La ayatin ni ishara, lakini liqaumin yu'minun, kwa wale wenye imani, kwa watu ambao wana imani wanajua hii ni ishara kubwa kwamba kumbe kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana, sio kwa mujarrad kwa maarifa yangu tu au kwa sababu ya cheo changu tu au kwa sababu ya elimu yangu tu au kwa sababu ya mali yangu. La ayatin liqaumi yu'minun. Kutokana na wakati, tukiingilia hali aya mbele pia itakuwa nayo imetuchukulia, sababu ili tuimalize inabidi nayo tuitolee maelezo kwa ufupi. Kwa hiyo kutokana na wakati tutakoma hapo. Tumepata kukumbushana kwamba mambo ya Nabii Ibrahim kwamba na mahali alizopitia ni hali nzito, lakini kwa sababu alimweka Mwenyezi Mungu mbele na anapigania jambo la Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu akamnusuru na akampa kitu kikubwa katika maisha yake, mpaka watu wote wakawa na dini zote zinamkubali Nabii Allah Ibrahim. Basi Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah.